Ya leo somo langu linasema kwamba je, unamtumikia nani au unamtumikia nani? Swali langu asubuhi ya leo, unamtumikia nani? Hebu uze mwenzako, shika mkono, mwambie mwenzako, mwangalie usoni, mwangalie usoni. Maisha yake, mwangalie usoni. Kila mmoja mwangalie mwenzake. Douglas, mwangalie usoni. Muulize, Mathayo, shika mkono, nataka ushike mtu mkono uongee naye. Muulize mwenzangu. Anataka muongeleane, yaani ongea, sio kama unamshika mkono. Nataka uongee naye kabisa, mwenzangu unamtumikia nani wewe? Haleluya. Unamtumikia nani? Swali langu asubuhi ya leo. Mathayo, unamtumikia nani? Unamtumikia Mungu? Tutaona. Haleluya. Unamtumikia nani? Ndio swali langu asubuhi ya leo. Katika hii dunia kila mtu kuna kitu anakitumikia, kila mtu. Yaani kuna kitu unakitumikia, au kwa maneno mengine bwana sikilize, kuna kitu kinakutumikisha. Aidha unatumika kwa hiari au unatumikishwa. Kwa hiyo hivyo, na hapo nisikilize pia, kile unachokitumikia pia kuna baadaye inaweza ukafika mahali ukafanya nini, ukakiabudu. Kile unachokitumikia unaweza ukafika mahali ukakiabudu. Kile ambacho unatoa muda wako mwingi, unatoa muda wako mwingi kwenye kile kitu unachotoa muda wako mwingi, mara nyingi pia unaweza ukafanya nini, ukakiabudu, kikawa Mungu wako. Wakati mmoja mtu mmoja alikuwa anafanya kazi mahali fulani kwenye kampuni ya construction ya ujenzi. Sasa yule mtu alikuwa ameokoka, akamwambia mwajiri wake, naomba ruksa niende kanisani. Nisikize vizuri. Mwajiri wake akamwambia, sasa uende kanisani kufanya nini wakati mimi ndo nakulipa mshahara? Kwa hiyo natakiwa wewe uniabudu mimi, kwa sababu mimi ndo nakupa nini? Mshahara. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kile unachokitumikia kumbe unaweza ukakiabudu. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa leo tuangalie, je, na lazima, yani hapo ulipo leo kuna mahali, nitaongea maeneo matatu kwa neema ya Mungu, na wewe kuna mahali pamoja ambapo unafiti, ambapo unatumika. Kwa hiyo hakuna ambaye hatumiki hapa. Na naomba nisikilize pia, unaweza ukatumika kwa kujua au kwa kuto kujua. Kwa hiyo leo tutaona. Haleluya tena. Sema amina tena. Kwa hiyo asubuhi ya leo somo hili kupa kusaidia kwamba ujue sasa uweke ubadilishe, kama ulikuwa unatumikia kitu ambacho sio sahihi, uweze kugeuka na kumtumikia Mungu aliye kweli. Kitabu cha Yoshua, kitabu au tuanze na kitabu cha Yohana Mtakatifu, afu tutarudi kwenye kitabu cha Yoshua. Fungua kitabu cha Yohana, fungua Yohana Mtakatifu kwenye sura ya 5, Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Anasema akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Maana yake kuna watu wanasema Mungu ameshaacha kufanya kazi, lakini hapa Yesu anatueleza Mungu kweli alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika, ni Sabato ya Bwana, hakuendelea kuumba kingine chochote. Lakini Yesu mwenyewe ambaye ametoka kwa Baba anatuambia kwamba Baba yake anatenda kazi hata sasa. Maana yake na yeye Yesu asema anafanya kazi. Naomba sikilize, niongee mkono na hii, ongea na hii. Yesu anafanya jamani kazi. Kwa hiyo Mungu bado anaendelea kufanya kazi kupitia Yesu. Lakini Yesu alipoondoka, kazi hizo aliachia nani? Alisema kazi nizifanyazo mimi, halo, mtazifanya kuliko zile ambazo nilizozifanya. Kwa hiyo kumbe Mungu hata sasa hivi anafanya kazi kupitia John Ngala. Kumbe Mungu hata sasa hivi anafanya kazi kupitia Neema ambaye alienda kule akahubiri, mama yule akaokoka, akaja kwa Yesu, bado anafanya kazi. Mtu mmoja apige makofi kwa Bwana. Haleluya tena. Bado anafanya kazi. Kwa hiyo kama kwa Yesu Mungu hajatulia. Na naomba Wapendwa, nisikilize, hatuna muda, muda ni mchache, na shetani naye anafanya kazi kwa bidii. Na sasa hivi kama wewe ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, mimi wewe kama mchungaji, wakati mwingine naweza nikachanganyikiwa, kwa sababu ukiangalia mambo yanayoendelea kule, ukiangalia mahubiri yanayohubiriwa kule, yaani ni mchanganyiko wa habari, kila mmoja na cha kwake. Maana yake shetani anafanya kazi kwa kiasi kikubwa, lakini sio hivyo tu, maovu yameongezeka kwa kiasi kikubwa, maana yake sio kificho tena. Kwa hiyo kazi bado Mungu anafanya, na Mungu anafanya kazi kupitia kanisa lake, anafanya kazi kupitia wewe na mimi. Najua japokuwa mambo mengi yanaendelea, lakini Mungu hawezi kuniambia siku hadi siku. Mungu anakwenda kunyanyua kanisa ambalo litasimama, ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Sema tena amina siku ya leo. Kwa tuangalia kwamba Mungu anafanya kazi mpaka sasa. Sasa tuje kwenye kitabu cha Yoshua tuangalie. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye swali langu, unaweza ukamtumikia Mungu. Kwamba unamtumikia nani? Inawezekana ukamtumikia Mungu. Wapo watu ambao wanamtumikia Mungu. Tuangalie kitabu kile cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 14. Yoshua, kama umefika pale, ni kitabu, ni sura ya mwisho. Anasema basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia, nanyi chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambayo mnakaa katikati yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haleluya. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ee Mungu, asubuhi ya leo bariki maneno haya, msaidie mtu mmoja akanielewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikie. Taifa la Israeli lina historia kubwa sana. Baada ya Mungu kuwatoa Misri, wakaingia katika nchi ya Kanaani, Mungu aliwapa maagizo kadha kadha kwamba wasitumikie miungu mingine, kwamba wasioane hata na watu wa ile nchi, kwa sababu nchi zile walikuwa wakiabudu sana sanamu. Sasa hapa anapozungumza kutumika, watu wengi wanapoangalia mstari huu wanaangalia kumtumikia Mungu, wanafikiri ni kama kuwa mchungaji. Halo. Yaani hapa kwenye anafikiria kumtumikia Mungu ni kuwa nani? Mchungaji. Na bwana nielewe vizuri. Kumtumikia Mungu ni kuwa mwinjilisti. Lakini kwenye muktadha wa hapa haikuwa inamaanisha tu kumtumikia kuwa mwinjilisti au kuwa mchungaji, hapana. Lakini inamaanisha yale maisha yako ya kila siku. Kwa sababu tunaangalia kwamba sema muache kuitumikia miungu mingine, ambayo ukiangalia kwa mfano wewe kutoka kabila lako, kutumikia miungu ni pamoja na ibada unazofanya. Kwa mfano mtu anaambiwa labda alete mbegu akamwage kwenye nini? Kwenye kaburi. Labda mtu anaambiwa atoe sadaka ya kiki. Hayo ni kutumika kwa ile miungu unaitumikia. Kwa hiyo akaambia sasa msitumikie ile miungu kwa kuiabudu, kwa kuipa heshima, kwamba sasa sema kama nataka muache sasa mtumikie Mungu. Au unamtumikiaje Mungu? Ndio maana Yesu akasema kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Kwamba unapokuja kanisani, unapoenda kuhubiri Injili unamtumikia Mungu, unapoomba unamtumikia Mungu, unapotoa sadaka unamtumikia Mungu. Kila unachokifanya kinachohusiana na Mungu, maana yake wewe unamtumikia Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho Yoshua alikuwa anazungumza, chagueni hivi leo mtakayemtumikia nani? Lakini mimi na nyumba yangu, hata yeye mkikataa, taifa zima mkakataa, sisi tutamtumikia Mungu. Kwa dunia iliyochanganyikiwa, kwa dunia ambayo ina shida sasa hivi, nataka nikuulize asubuhi ya leo, wewe unachagua kumtumikia Mungu nani? Unaweza kama umeokoka, uko kanisani. Sasa hivi kuna kanisa la ajabu sana, kanisa la watu ambao wamefika sasa ni mabisho ndani ya makanisa, kwamba Shida ya kuwa hai, lakini wamekufa. Yaani Mungu ana faida nao kabisa. Hakuna anachokifanya ndani ya kanisa. Hata kupiga makofi ni shida, hata kuabudu ni shida, hata kwenda mtaani ni shida. Yaani ni kanisa ambalo Mungu atusaidie, lakini naamini kama Yoshua alivyosema kama mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama ukikataa, sisi tutamtumikia Bwana. Ukikataa kwenda masokoni, sisi tutakwenda masokoni. Ukikataa, lazima kizazi hiki ni cha ajabu. Miaka ya 90 vijana kaa vizuri. Haleluya. Vijana miaka ya 90 wakati wa wokovu tulipokuwa tumeokoka, ilikuwa ni aghalabu sana kwa kuta vijana tu wamekaa kiasarasara. Tulikuwa tuko na moto wa Injili. Vijana tulikuwa tunatuona tuko masokoni tunahubiri Injili. Vijana tulikuwa tunatuona kwenye mikesha tukose, tuko sehemu mbalimbali. Lakini kanisa la sasa limepoa, lakini naamini Bwana alisema nitajenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Kuna watu ambao Mungu amewaweka ambao wako tayari kumtumikia Mungu na nguvu zao, kama vijana, kama wamama, kama wababa, tumtumikie Mungu na nguvu zetu. Maana amesema tumtake Mungu pamoja na nguvu zake. Sisi kama vijana, sisi kama kanisa, ndio tunaweza kubadilisha mtizamo wa dunia. Unapoenda sasa hivi tukamtumikia Mungu na nguvu zetu na mali zetu na kila tulicho nacho, tukamtumikia Mungu pasipo kuona haya. Naomba nisikilize, alisema, akasema Paulo, sionee haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Leo hii vijana wanaona haya, tunataka waende sambamba na ulimwengu. Hapana, nataka Mungu anyanyue vijana wa Maranatha ambao wao watasimama kutumika katika utakatifu, ambao watasimama kusema dhambi hapana, ambao watasimama kuhubiri Injili, au vijana wako Imepoa, lakini Bwana anatangaza dai kwamba cheo cha kweli leo ni nani atakayemtumikia? Tunataka ionekane tofauti ya binti aliyokoka, tofauti ya kijana aliyokoka, na alitambue kwamba mahali popote ulipo wewe ni mtumishi wa Bwana. Ukiwa kule sokoni ni mtumishi wa Bwana, ukiwa kazini kwako ni mtumishi wa Bwana. Uko na assignment ambayo umepewa kwamba utukufu wa Bwana ukaonekane, kama nguvu za Bwana zikaonekane. Wakina Paulo walipookoka, kila walipoingia walipindua mambo ya uganga, walipindua mambo ya kishetani, walipindua yasiyoonekana. Sikiliza, Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwenye uweza. Nataka watu wakatambue kwamba sanamu zao, kwamba uchawi wao sio chochote, lakini Mungu wetu ndiye mwenye uwezo. Mungu wetu, haleluya. Tena sikiliza, vijana wanne wakatupwa Babeli, Meshaki, Shadraka na Abednego wakatupwa Babeli. Sikiliza, wakawekwa katikati ya waganga, ya wachawi, ya wanajeshi, ya wasihiri, wakawekwa pale. Sikiliza, wale vijana hawajamwacha Mungu wao, waliondoka nao, majina yao yalibadilishwa, hatima zao hazijabadilishwa, walikataa ndani ya Babeli. Vijana wanne tu, sio 1000, vijana wanne tu walitosha, walitosha vijana wanne kuchapa Babeli, kupindua Babeli ikageuka. Sikiliza, mpaka walipowachukua wakawaweka katika moto, bado ndani ya moto walihubiri Injili, wakawaambia moto, Mungu wetu ni moto ulao, hata moto ukapiga salote. Ninataka vibuyu vya wachawi hapa King'ong'o visalimishwe, ninataka baa zifungwe, watu waokoke, wamuone Mungu wetu. Kama hutaki wewe, atanyanyua wengine. Kama unakataa wewe, atanyanyua wengine. Meshaki, Shadraka na Abednego wakaambiwa, tunataka mwache kumtumikia Mungu wenu. Sikiliza, tunataka mwache kwenda kanisani. Ndio unapookoka haitakuwa rahisi tu. Unapookoka, unaposema umeokoka, unaposema unamtumikia Mungu, wasikije rahisi, wasikije shetani anafurahi, mapepo hayafurahi. Lakini sikiliza, wakina Meshaki katikati ya watu wasiokoka walisimama na Mungu. Naomba nisikize nikwambie leo, Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia. Anasema unapopita katikati ya moto hautakudhuru, hautateketea. Unapopita katikati ya mito hautagharikishwa, hata majaribu yawe mazito kiasi gani. Watu wetu waliokoka, Mungu wetu hatatupigania katikati ya bahari ya Shamu. Usiwe na mashaka, wewe ite Yesu, njia itatoka. Katikati ya watu waliochanganyikiwa, Bwana atakusaidia. Katikati ya darasa lako usitoe rushwa ya mkono, sema namtumikia Mungu, sitatoa ngono na kufaulu nitafaulu. Kazini kwako usipokee rushwa, hata nikufukuza, acha wakufukuze, wamuone Mungu wako. Yatangaza watu ambao wanambeba Yesu toka kwenye kazi zao, wamuone Mungu wetu. Tunamtumikia Mungu.
Wengine wanakaa wanalalamika kumtumikia Mungu hakuna faida. Kitabu cha Malaki 3:14 unaweza ukasoma pale mwenyewe. Sasa kumtumikia Mungu hakuna faida. Mtu mmoja akaja akamwambia, Pastor, umetuambia tupande mbegu, lakini nimepanda mbegu mpaka sasa hivi naona sioni matokeo yoyote. Mwingine anasema, mchungaji, nimetoa fungu la 10, nimetoa sadaka, lakini mimi sioni matokeo yoyote. Sasa anamtumikia Mungu, maana yake nini sasa? Analalamika, anasema kama kumtumikia Mungu hakuna faida. Watu wengi wanafikiria hivyo, kama hakuna faida. Sio kweli. Walilalamika wanaweza kwamba sasa nimeacha hayo yote. Sio rahisi. Naomba nikwambie, nisikilize. Walo kumtumikia tunapozungumza ni pamoja unatembea barabarani. Unatembea barabarani. Nilipookoka mimi kijana tu kama nyewe. Unatembea barabarani, unakutana na wadada. Unawaangalia. Haina maana wewe utawaona. Haina maana kwamba wewe kwamba eti wewe uone. Wewe ni kijana na uko vizuri unawaona, lakini unasema nimeokoka. Unasema nampenda Mungu. Siwezi. Sikiliza. Alikuwa ni Yusufu. Akaingia kwa nyumba ya Potifa. Nisikilize. Kwa nyumba ya Potifa akutana wanaelewa kutumia mlembwende. Unafahamu kwa mlembwende? Alikuwa na mlembwende mke wa mkubwa. Akamilika, akajipanga, yuko sawa. Anajiremba, akajipanga. Lakini yuko pale akamwambia, lala nami. Lala nami. Na hakuwa na mtu. Hata mume wangu hayupo. Hakuna anayetuona. Tuko peke yetu. Uwanja wa kwetu. Unasemaje? Asa mimi namtumikia Mungu. Siwezi kufanya uovu mkuu namna huu. Siwezi. Alikataa. Kwa nini? Kwa sababu anamtumikia Mungu. Kile unachomtumikia kinakulazimisha uishi maisha yanayofanana na yule unayemtumikia. Balozi wa Tanzania kwenye nchi aliyoko anawakilisha nchi. Akifanya chochote anachafua taswira ya nchi. Kwa hiyo hawezi kufanya unavyotaka. Kama ukiwa unamtumikia Mungu, hawezi kufanya unavyotaka, hawezi kuishi unavyotaka, hawezi kula unavyotaka, hawezi kufanya unavyotaka, maana unamtumikia. Yuko aliyekutuma. Wewe ni balozi. Kwa hiyo watu waelewe kwamba ni balozi. Wewe ni mtu aina fulani. Kwa hiyo hawezi kufanya baadhi ya mambo kwa sababu unamtumikia Mungu. Ule wito wako ndio unakutofautisha, ule wito wako ndio unakusababisha. Ukiona unafanya unayofanya, hauna wito, haujui unamtumikia nani. Sikiliza, kama swala la dhambi hatutumiki, hatufanyi dhambi kumwogopa mchungaji. Ni wito ulioko ndani. Nataka nikwambie leo, Mungu wetu ni omnipresent. Mungu wetu tunayemtumikia anaona kila mahali, anaona kwenye mambo yako ya siri, anaona mawazo yako uliyoko nayo sasa hivi, anajua mipango yako uliyoko nayo sasa hivi. Kwa hiyo lazima uelewe hasa kama nilivyo mtakatifu, nanyi lazima mwe watakatifu. Kanisa la Bwana sasa hivi lazima uamue kwamba nimeokoka na tumikia ufalme wa Mungu. Sisi ni makuhani wa Mungu aliye hai, tumetengwa, tunamtumikia Mungu, tumewekwa wakfu. Haleluya! Lazima wewe ukae kimya. Haleluya! Kama injili inaandikwa tena, tuna watu tu wapo sasa hivi wamejaa kanisani kama, lakini hawajajua wao ni watumishi wa Mungu walio hai. Mungu mtakatifu, tunataka watu waelewe sisi tuliokoka tunatumika hivi. Kuna mambo ambayo hatufanyi, kuna mambo ambayo hatumaani ambapo hatuwezi. Wakati mmoja nilikuwa nchini Marekani, dada mmoja kwa kutoka Uganda, kwa rafiki yangu pia kwa kutoka Zambia. Dada huyo akatuambia, mchungaji, kipindi hicho bado sio mchungaji, nilikwenda kusoma.
Asema unaonaje twende disco? Anatuhubiria sasa. Tunaenda wapi? Hamna ubaya wowote. Unaweza disco pale unaenda kwanza kwenye disco kule mnafanya mazoezi, unapocheza hivi mazoezi hivi, unaruka hivi, pate nini ya mazoezi. Kaona kweli hii mazoezi mazuri, basi mazoezi tu. Wewe haina shida. Tukaambia sikiliza. Sasa ukienda bebe nikikaa pale, kwa sababu disco zamani niliendaga enzi zile tunaenda disco. Unapoenda disco kila mtu anakuwa na partner wake, si ni kweli? Kuna miziki ile ya kurukaruka, alafu ile miziki ya taratibu ambayo mnakutana kila mmoja na partner wake. Kwa hiyo siku zote tulikuwa tunaenda kama kwa mtu ambaye hana partner. Kwa hiyo yule ambaye kuna mwingine naye atakuja hana partner. Kwa hiyo lazima anakuambia mwenzangu, unaonaje mimi na wewe tukacheze? Sasa mimi nikienda kule, alafu mdada ni wale nikae nikaniita tucheze naye itakuwaje? Kwa hiyo sasa mimi haya mambo sifanyi, siendi. Haya mazoezi achana nayo. Haleluya. Haya mazoezi yakakataa. Kwa sababu namtumikia Mungu. Ameniambia Bwana twende tukashuhudie mitaani. Nikaenda kwa sababu hiyo inafanana na wito wangu na utumishi wangu, huko nitaenda. Sio baya kwenda kwenye mipira. Sio baya, sio dhambi mtu akashinda draft. Sio dhambi. Sio, lakini je, kwa nini huo muda wa kucheza draft? Kwa nini huo muda wa kucheza karata? Kwa nini huo muda nisifanye kumtumikia Mungu wangu? Nisiende kwenye maploti, nikamwambia Mungu kwa watu, nisiende mtaani, nikamwambia Injili. Lazima leo ujitambue wewe ni nani, umeitwa kufanya nini? Kanisa, amka, amka. Muda ungetumia kumsema mtu, tumia muda kumsema Yesu. Haleluya. Kanisa la ajabu sana, kanisa la ajabu sana. Sizungumzie wewe, nazungumzia kanisa in general. Hatujitambui. Wenzetu wanapocheza kule fiesta wanamtumikia Mungu wao. Wakati mmoja nikaenda mahali fulani kwenye baa fulani, nikawa nimeenda kulala pale, nifanye mkutano kwa Chanika. Kwa hiyo usiku saa 3 nikawa nimerudi kutoka mkutanoni, nikawa nimekaa pale nile chakula. Mimi nasema baikoko, sijaielewa baikoko ni nini. Wapendwa, baikoko ilipoanza, nivue nisivue, nivue. Nikasema hapa mtumishi wa Bwana hapa. Mwingine akasema ninaona hapa, macho hayana pazia. Nikapiga haraka haraka haraka, nikaenda nikafunga na kioo, nikalala. Maana mimi mtumishi wa Mungu, hayataki kuyaona. Haleluya, sema amina, sema amina. Chapia Bwana makofi, chapia makofi, haleluya. Wewe angalia baikoko kule uone. Mungu asifiwe. Unamtumikia nani? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wale wanafanya kazi yao. Haleluya. Vijana sema haleluya. Unamtumikia nani? Shida tu. Kumbe umeona wenzako wanapocheza kule, si ndio? Lakini wewe niangalia kwa cheza kistaarabu. Na sio kama hujui kucheza, usiniambie hivyo. Wakati mmoja yuko dada mmoja kanisani, alikuwa achezaji mchezo. Tukisema makofi nini na nini, sisi kwetu tunaenda kwenye nani? Kwenye tulienda kule kwenye harusi. Ikapigwa kitu bwana. Si pisi ile. Nilimuona. Yupo. Sikiliza, hata hapa sasa tucheze kwa Bwana, tumshangilie Bwana, tumtumikie Bwana. Sema amina tena. Sikiliza, wakati mwingine watu wanashindwa kuja makanisani, maana wanajua watu waliokoka ni mahali pa kuwa bored. Kwa sababu watu wanakaa kama Mtakatifu Cecilia, kama Mtakatifu Sinai. Sikiliza, watu wakiwa mtaani wanafanya hapo, wanamtumikia Bwana kwa nguvu zako Lakini ulikuwa unaambiwa toa kuku, ulikuwa unatoa. Na kuku wenyewe hujawahi kula. Ukienda anamwambia leta kuku mweusi, unapeleka. Kwa sasa kwa Mungu wetu bado unatakiwa utoe bado. Kama unamtumikia Mungu hujajitambua bado. Halo? Wewe unaniangalia nini? Zamani ulikuwa unawatangazia watu kuna maji marefu, yule mganga kiboko. Leo unashindaje kumtangazia mtu kama yuko mganga zaidi ya waganga, amekumba waganga, ameumba mbingu na nchi. Kenya huyo Mungu anafungua macho ya viwete, macho ya vipofu. Huyo Mungu viwete wanatembea. Huyo Mungu unashindwaje leo? Wewe una shida gani? Shida hii. Niliuliza watu juzi hapa, wewe ukienda pale airport au pale Ubungo pale, ukaenda pale Ubungo leo pale kwenye kituo cha Magufuli, unaenda wewe leo mama chai, ukaenda pale, tumefunga, uko kwenye maombi, au ukasema huu ni muda wa maombi, ngoja niombe, uende pale katikati ya Magufuli Terminal upige magoti useme na kuabudu, alafu anze kuomba, Baba, unajua kwamba dakika hizi tano ambazo nilizo nazo tuko kwenye maombi, Baba naomba onekana. Ukaanza kuomba, unaweza? Unaweza? Mathayo, unaweza? Utaona watu wataniona mimi nimekuwa kichaa, lakini sikiliza, Muislamu haogopi. Akaenda pale Allahu Akbar, anasali katikati ya watu bila kuona aibu, maana anajua anamtumikia nani. Ninaita mtu aliyeko mahali hapa, simama, usiogope, anza kumtumikia Mungu wako, sema amina. Mtu mmoja akasema kuna watu enzi hizo vijana ilivyotokea kondo, mnafahamu kondo? Wakajifanya wajui kondo. Mnafahamu kondo? Sasa zamani kwa unapuliza ile kondo inakuwa kama nini? Kama baluni. Puliza, kaya anapuliza na dada basi anacheza anapuliza. Yule haogopi, anafanya hivi. Sasa jamaa akasema kama huyu mtu anaweza kufanya hivi, kwa nini mimi nikasema Yesu? Kama wanaona aibu. Mimi nikasema juzi, kuna watu wengi wanaweza kaja pale mwanaume kwa mwanaume anasimama katikati ya watu anasema huyu ni mke wangu na huyu ni mume wangu, mwanaume kwa mwanaume mbele ya TV, hawaoni aibu. Wewe unashindwa kusema kwa maana Yesu ndiye mume wetu, sisi ni bibi harusi. Unashindwa nini kusimama? Wakasema unaona aibu, ungejua unamtumikia nani? Shida hii sasa. Halo? Sina shida na mafuta ya upako, nishakwambia. Sina shida na chumvi za upako. Watu wako rahisi kutumikia, kubeba na kusema habari za chumvi, kusema habari za mafuta ya upako, kuliko kusema jina lipitalo majina yote, jina la Yesu linalookoa. UNAMTUMIKIA nani? Wewe nakuuliza, mguse mwenzako sikio, kisha kuniangalia hivyo. Cha mgusa wewe, mwambie acha mambo yako wewe. Acha mambo yako. Tunaona aibu ya nini bwana? Tunaona aibu ya nini? Tunaona aibu ya nini? Kuhubiri Injili. Tunaona aibu ya nini? Kila mitaani. Siku moja mtu mmoja London, Uingereza, akawa mtu kuna hata nilipokuwa Marekani, kuna watu wawili wakaja, mtu na mchumba wake, wakakaa wakaanza kubusiana. Wakaanza katikati ya basi wanabusiana. Na kuna mambo yaani ana shida na wewe, hata uvue nguo. Yaani Marekani hata uvue nguo utembee hivi peche peche peche, hakuna mtu anayekuangalia. Kila mtu yuko na nini? Ukivua nguo hapo uone. Mtaa mzima utabani nini? Wanakufuata. Yaani kule wewe vua nguo utajua mwenyewe. Sasa jamaa akasema yuko Uingereza kwenye basi, aliona Haleluya.
Kwenye ndege siku moja kuna watu walikuwa wanasafiri. Haleluya! Roho alishuka kwenye ndege, watu wakaanza robo shaka rababobo shera baba baba, wakaanza kunena. Nami naomba kila unapokwenda, kama kwenye saloni, kama kwenye baa, kama kwenye gari, popote utakapokwenda, usione haya. Roho akishuka, anza kunena, usiogope. Ukisikia kuhubiri, wewe hubiri, usiogope.
Na mkataa Mungu atachana watu wa ajabu. Chana mkataa Mungu atainua wengine. Mimi nataka nikwambie, hakuna watu wa ajabu kama walokole. Wakati mwingine
Unakuta kabisa mtu yuko pale Mkwajuni anahubiri Injili na ameokoka, alafu unashangaa, unaona mshangaa. Mimi nikakutaka wanahubiri,
nasimamisha gari inasema haleluya, haleluya, chapeni Injili sawa sawa.
Haleluya tena haleluya.
Wengi hamwezi kuchapa injili, maisha yenu yenyewe yakoje? Maisha yako yakoje? Uze mwenzako maisha yako ukachapa injili.
Mtaani pale. Wanauliza he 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 he, jamani njoni njoni, jamani nimemwona na yule naye anasema ameokoka, jana tulikuwa naye kule, tulikuwa naye sehemu. Maisha yako hayahubiri Injili, maana umtumikie Mungu sawa sawa, ndio maana unaogopa.
Amen.
Ndio maana watakaa chini. Huyu mtu ambaye Absoli, Bwana asifiwe. Safi, sio safi. Sikwambia mambo. Ndio kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina. Kwani usemi amina, una mambo yako hayako sawa.
Mimi naambia watu, kuna watu makanisani hata kanisani ambaye suruali ambaye kibali.
Hapa na mbele za mchungaji. Sikiliza kile ambacho unaweza kufanya sirini, fanya na hapa. Kama unaweza kuvaa kimini huko barabarani, vaa na hapa.
Kana mtumikia mwanadamu au Mungu?
Ifika mahali namwambia Mungu nisaidie. Leo nivae nguo gani? Kwa sababu sio wewe unavyotaka. Jamani, sizungumze kama mavazi. Hata usipovaa nguo, bado Mungu anakuona. Lakini leo hii Uislamu ukaja na taulo hapa kanisani. Yaani ukaje wengine na Paulo, mimi niko huru. Haleluya. Nimechelewa ibada, nilikuwa naoga, kama nikaona tu nije na taulo.
Tutaanza kuona lakini kwani taulo hujakaa nyumbani kwako, Mungu alikuwa anakuona.
Tuna network zimefanya,
Oh, Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii.
Kuna watu wanatamani naye kimini leo. Kuna watu wanatamani atembee na kifua wazi. Haya matiti nayo nataka yaone. Wewe unamtumikia Mungu aliye hai. Watu waone kwa tofauti ndani yako.
Jambo libarikiwe sana. Jambo la pili, unaweza kutumikia fedha. Andika pia kwenye hiyo ya kwanza, andika Yohana 12:26. Anasema tumikia Mungu, Baba atakuheshimu. Unapomtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Lakini unaweza kutumikia pesa. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:24 anasema huwezi kutumikia mali na Mungu. Fedha, umaarufu, lazima uwe na moja. Chagua moja siku ya leo, kumtumikia Mungu au pesa. Sasa sikiliza, kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 9 mpaka 14, anasema kwamba wengi kwa kutaka pesa, na msikie vizuri,
kwa kutafuta pesa wameiacha imani.
Anasema
Shida la mabaya yote sio fedha, shida la mabaya yote ni kupenda pesa. Hiyo ndio shida la mabaya. Na hii kuna watu kutafuta hela sio tatizo, maana utakuwa ule watoto watakuwa shule, lakini leo hii watu wameacha ibada, au wanaenda kwenye kazi, wanaacha kumwabudu Mungu, au wana muda na Mungu, au Jumapili.
Abudu pesa, maana yake umemwacha Mungu. Kama unaenda kutafuta pesa wakati wa ibada, maana yake umemwacha Mungu. Kuna watu ambao mara tano kwa siku wanaenda kwa Mungu wao. Kuna watu ambao wanaenda kwenye makafara, wanafanya hivyo. Sisi tuliokoka, wapi ambapo tumekosea? Kama tunaenda kwenye pesa, fedha zote pamoja na manyumba yote vitapotea, vyote vitaachwa. Haujui utakufa lini. Kwa hiyo lazima uamue muda wako pale unatafuta pesa, lakini ibada kwanza. Kama Mungu kazini kwako hauchelewi, kwenye biashara yako hauchelewi. Mvua ikinyesha utaenda. Siku moja nilikuwa hivyo, nimechelewa na mvua ikawa inanyesha, lakini kwanza nitakuwa niende mahali, nikaenda nikakuta watu wanavusha watu, nikalipa hela, nikabebwa mgongoni. Bora kwenye kazi zetu, bora kwa biashara zetu, tunaenda lisali moja tu, masaa mawili tu, cha Mungu hawezi kumpa. Kwani na mashaka na wewe, kama kuna mtu unayemtumikia, labda unatumikia mali wala sio Mungu, leo lazima uamue kama alivyoamua Yoshua, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Siku nitakapokufa niende nikaoneshe, nipewe thawabu, fedha itanitoa kwa maana kumwabudu Mungu, umaarufu utanitoa, kazi itanitoa, biashara itanitoa kumwabudu Mungu. Kilio changu John Mengala, kilio changu mtumishi wa Mungu, ninaomba ee Mungu, chagua watu, chagua kanisa linalokupenda, ulimwaga damu yako, ulikufa msalabani kwa ajili yao. Baba, una watu katika Tanzania, Baba, una watu mahali hapa. Kama fedha isiyo kigezo cha kutokumwabudu Mungu. Bwana akusaidie leo. Hawezi kutumikia pesa, wakatumikia na mali, hata majambazi wanatafuta pesa, wako tayari kuua, wako tayari kufanya wanachofanya kwa sababu ya pesa. Biblia inasema utaua pamoja na kurizika, hiyo ni faida kubwa. Utaua, Yesu akasema itakufaidia nini upate ulimwengu mzima ukatupa jehanamu? Bila wasiwasi. Kuna watu ni kama mibao, kuna watu wanasindikiza watu kanisani, kuna watu walishamwacha Mungu siku nyingi, kuna watu upendo wao kwa Mungu haupo. Upendo wako wa kwanza uko wapi? Upendo wa kanisa la kwanza uko wapi? Upendo wako umepoa, uko bize na biashara, na wengi wako bize. Ndio maana watu wengi wanaosema wameokoka maisha yao ni duni, maisha yao ni duni, sio kwa sababu hawafanyi kazi. Kazi wanafanya, kanuni hawajui, ndio maana wabarikiwi, ndio maana maskini unafanya kazi lakini hauna cha kutuonyesha. Unafanya kazi, maisha yako bado ni duni. Sikiliza leo, choka unapomtumikia Mungu, anasema baraka hizi zitakufuata, zitakuovateke, zitakuja juu yako. Oh, nasema wanamtumikia Mungu, baraka zitakuja juu yao.
Sijali kama sasa hivi unielewi.
Haijalishi kama uko hapa, kama unasema niko kanisani kujaza kiti pana. Je, mbinguni unaenda? Utaenda mbinguni kwa sababu umeokoka, unasema niko Maranatha? Hamna.
Lakini unatumikia vitu vingine. You are not serious na Mungu. Lakini Mungu ana watu.
Na ninaona uamsho unatokea. Ninaona uamsho unatokea cha watu waliomaanisha.
Wewe unajiuliza kanisani unapoenda, umechelewa unapotembea kama una mateke. Unatembea, unatembea, umechelewa, badala ukimbie. Mbona kazi kwako unakimbia? Mbona unakimbia? Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Jambo la tatu, unaweza kutumikia dhambi. Unaweza kutumikia dhambi. Sababu unamtumikia nani?
Yohana 8 mstari wa 34.
Kila atendaye dhambi
ni mtumwa wa dhambi. Shika mwenzako sikio mwambie, kila atendaye dhambi. Wewe Mr. Shika mkono sikio mwenzako mwambie. Shika sikio. Kila mmoja mshike mwenzako, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Dhambi. Unaona anachokisema?
Kila anayetenda dhambi
ni mtumwa wa dhambi. Katika Warumi 7:19.
Paulo anasema kila anapotaka nitende jambo jema siwezi.
Ukishakuwa mtumwa wa dhambi huwezi kuacha mpaka Yesu akukomboe. Halo, yuko baba mmoja alikuwa anavuta sigara. Kwa siku anavuta pakiti mbili za sigara. Kwa hiyo tukamwambia sana utakuwa uache sigara. Unafikiri ni rahisi? Ngumu. Wale wanavuta madawa ya kulevya wale. Akishavuta hawezi kuacha.
Yaani kama lazima tu.
Wakati mmoja Mungu akawa anatembea kwenye bustani ya Edeni. Akamuuliza Adamu,
Adamu,
uko wapi? Umekula tunda? Kile ambacho Mungu amekataza umekula. Zamani tulikuwa tunavuna asali. Baba yangu alikuwa analeta asali madende kwa madende. Halo, anaweka wapi? Ndani. Wapendwa, ukionja asali auachi. Kwa hiyo utakuta kadebe zima kama nini?
Siku utakapojaribu kufanya uasherati,
siku utakapojaribu kufanya zinaa, ukatoka mchepuko,
uachi tena. Unakuwa mtumwa, hautaki lakini unafanya.
Unaona anachokisema? Jaribu kusema uongo. Mwongo anataka kusema uongo. Yaani anawashwa tu aseme nini? Uongo. Mwizi wakati mmoja ilionyeshwa kwenye mtandao, rais wa nchi ambaye inaonekana alikuwa na tabia ile ya udokozi tangu akiwa mdogo. Kaya alipokaa kwenye harusi akaangalia huku na kule, akaiba uma. Unajua kuna mtu mpaka kwenye harusi anaiba kijiko. Yaani lazima aibe. Wapendwa, ukienda kwenye magesti mengi wanaweka malapa mawili, la kushoto na la kulia. Lakini bado kuna mtu ataiba tu hapa la kushoto na la kulia. Mbona hapana, hawa lazima tuwakomeshe taifa. Wanakata. Lakini kama una tabia kuiba, utaiba tu hata ile baba lokata.
Ukiwa mtakatifu unakuwa mtumwa wa dhambi. Yaani hutaki lakini unafanya.
Oh, mistaki. Lakini bado unataka.
Dhambi mbaya inakufanya kuwa mtumwa. Kuna watu wanatumikishwa. Mimi nikwambia, mama yangu mzazi
alikuwa anataka kuacha pombe. Akasema mwanangu, nataka niache pombe
lakini siwezi.
Nikwambia siku moja alikuja ametoka, alikuwa anakamua ng'ombe. Kakamua maziwa ndoo nzima, kafika mwisho. Ng'ombe wao wana tabia, ng'ombe wana makusudi. Ng'ombe akamwangalia, akamwona amezubazuba, akachukua mguu akaingiza kwenye maziwa ng'ombe. Asubuhi anaamka, akakuta maziwa yote pale yamekuwa meusi. Akasema light, angetokea mtu anitandike niache pombe. Lakini hakutokea. Ingekuwa ni Absalom ameniambia angetokea mtu anitandike, ningechuma fimbo moja nikimbamba ndefu ningemtandika. Lakini sababu ni mama.
Kae dhambi inafanya kuwa mtumwa. Hautaki lakini unafanya.
Unatumikia dhambi. Unatumikia dhambi.
Wewe wako watu unatumikishwa na dhambi.
Halo? Hutaki kusema uongo lakini hivyo. Mungu akusaidie.
Kama leo
kumtumikia Mungu, hutatumikia dhambi.
Sababu Mungu anasema kwamba yeye analeta nguvu ya kukusaidia kuacha.
Kama usishangae kuna mtu kwa anaenda kanisani
lakini bado yuko hivyo. Aliamua mwenyewe. Na nataka nikwambie leo, kama unatumikia dhambi, Biblia inasema.
Sisi tuliookoka hatutumikii dhambi tena. Unamtumikia nani jamani? Mungu.
Hata viungo hivi sivitoi tena kwa ajili ya mambo haya. Ndio maana toa viungo vyako vimtumikie Mungu.
Kabisa, kama wewe ni mbea, sio mbaya. Umbea, ukishakuwa umbea, acha hata umbea wa kusema watu, tumia umbea wa kuhubiri Injili. Waambie watu kuhusu Yesu, sema umbea kuhusu Yesu. Haleluya.
Na wenyewe ni sasa haina umbea kabisa.
Vijana, kama mwili wako unachemka moto, hakuna namna yoyote. Hautatuliza kwa maji ya baridi. Utatuliza kwa kufunga na kuomba. Kama ukiona tu tamaa inakuja, ingia kwenye mlima wa maombi, omba siku tatu. Mimi nakwambia kufunga siku tatu, tamaa zote zinaisha. Halo?
Nasema halo.
Leo umekaa kimya. Leo subiri baraka za magari. Haleluya.
Nasema haleluya.
Wakasema amina wape, tunaangalia kwa maisha yako, ukiangalia tu kwa macho, picha zinakuja hapa, picha zinakuja. Juzi ulikuwa mahali fulani, unabana kwenye kikona fulani, unamvizia mdada pale, hapo hapo
Unatuangalia. Tukiangalia picha zako leo, tukiangalia status zako leo, zinamhubiri Yesu. Simu yako inahubiri Yesu.
Halo? Kaeni hivyo hivyo tu. Hata mkisinzia nitaendelea ku. Hata najua mnanisikiliza. Hata kusinzia unaelewa tu. Mungu atakusaidia usikie leo. Na simalizi. Haleluya. Sifikiri tunamaliza la baba kuna wewe simalizi, hata ukiangalia sasa simalizi. Naona kutoka mpaka
Leo kae unyolewe, haleluya, ukae uelezwe, uelewe, chagua leo nani utakayemtumikia, ni Mungu au ni dhambi, ni Mungu au ni pesa. Chagua leo, hiari ya kwako, lakini mimi
na nyumba yangu itamtumikia Bwana. Waniangalia tu machale machale, simalizi. Bado pointi mbili. Haleluya. Niingia kwenye kanisa moja siku moja, nikaambia uko tayari Nikasikia
kunyolewa? baba amina, tuko tayari.
Na mimi nikasema amina, nikajua kwa kunyolewa si kunyolewa, tukajua tunanyolewa. Kumbe sijajua kwa kinyozi hauwezi kuondoka kama kinyozi hajamaliza nini?
Mpaka aweze kunyoa.
Lazima aweze kunyoa. Mtotokaje sasa? Wapendwa, nilikuwa kwenye ibada. Nienda saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8,
saa 9.
Nikasema kinyozi, nikaanza kumalizia nyumbani. Wacha hivyo hivyo nitamalizia nyumbani. Nikachomoka nikaacha hivyo ndio kunyolewa. Mpaka saa 11. Wewe tu dakika hizi ngapi unashindwa? Mwambie mwenzako acha mambo yako. Haleluya.
Haleluya tena haleluya.
Kwa hiyo usikubali dhambi. Ukishaanza dhambi,
ukiona asali unadokoa. Mabinti mlioko hapa, usikubali kuonjwa, usikubali kujaribishwa. Sema nimeokoka, shinda shetani, pepo toka.
Naomba niseme kitu kimoja kabla sijamaliza. Mama ulioko mahali hapa,
binti ulioko mahali hapa, usikubali kumsikiliza kijana yeyote
anakwambia eti nakupenda
au sijui nini na nini na nini, ukasema nimsikilize. Usisikilize. Zinaa unakimbia na miguu yako mwenyewe. Sema moja mbili tatu, so kimbia, mwache shetani amekaa hapo, timua mbio kabisa, usisikilize. Wanaume ni waongo,
Watakudanganya.
Mbona mseme amina? Unasikiliza ndio sababu nataka kusikiliza. Oh, nakupenda usiku mnaongea.
Hey, yaani unakuta mnaongea usiku mzima mnaongea. Mnaongea nini? Na mmeokoka. Mnaongea kitu gani? Kwenye simu usiku mnaongea kwa sauti ya chini.
Hey, ukiona
Sikiliza simu yako iokoke. Kote kubaya kusikia, kote kubaya kutumia message za ajabu. Sema nimeokoka basi, geuza mguu ondoka.
Leo mseme amina. Unaona tukubali kutongoza, unatongozaje wakati umeokoka?
Haijalishi ni nani. Waambie sitaki kusikiliza. Kitu chofanya kosa amefanya hawa ni kumsikiliza shetani. Yaani kwanza atakwambia eti.
Mimi nakwambia, oh binti. Kama malaika umeshuka kutoka mbinguni.
Sasa wewe ukiambia kama malaika kutoka mbinguni, haujawahi kusikia kwa sababu umesikia maneno
ase, niambie tena, yeye nakwambia sura yako. Yaani ni mzuri, hakuna mwanamke mwingine mzuri kama yaani ni mzuri. Hapa mtaani wewe hata macho yako ni kama ya gololi. Yaani ukiangalia macho kabisa, yaani you are beautiful. Oh, you are so beautiful. Ni mzuri yani angel nikufanyie nini?
kama wewe, Na wewe hayo ndio unataka uyasikie. Shinda shetani, shinda pepo, toka. Nasema ili uwaambie. Haleluya.
Mtaani usikubali. We mbuzi.
Watu waliokuwa wapigie sana. Wapigie usigeuke. Endelea mbele. Tena endelea mbele na hatua, haleluya, ongeza hatua, ongeza hatua. Kimbia, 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 kimbia. Jiponye nafsi yako wewe mwenyewe. Jiponye. Nasema jiponye.
Unajua na watu vibaya hivyo jamani. Biblia inasema ni
Hamna. Biblia imesema nipe na nitakupa. Biblia inasema waliotupandia vya mwilini nasi tuwapandia vya rohoni, nasi tutupandia vya mwilini. Maandiko kabisa. Maandiko yamesema msinyimane. Sasa wewe umeokoka vipi unaninyima? Mwambie shindwa. Kwenda pepo kozemo. Kwenda.
Muulize mwenzako amtumikia nani? Ya mwisho naendelea namalizia kumtumikia Ibilisi. Yohana 8 mstari wa 44 kabla kumaliza. Kumtumikia Ibilisi.
Akaambia ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Na mnafanya yale ya baba yenu.
Kuna watu wako kanisani wanatumiwa na nani? Na Ibilisi. Kazi yake kusema
Umemwona mama fulani leo.
Sketi aliyovaa nakwambia, na ile miguu yake ilivyo imevaa kama stop. Hey! Sijui nini imetokea. Kumvunja watu moyo. Sijui usimtumikie Ibilisi ndani ya kanisa.
Kama unasengenya watu, wewe unatumikia shetani. Kama unachukia watu, wewe unatumikia shetani. Pia inasema
kwa hiyo mstari pale, soma utaenda kusoma mwenyewe leo. Yohana kwanza 3:15.
Kama kila yeyote anayechukia ndugu yake ni muuaji.
Kwa hiyo kama unachukia mtu, wewe ni muuaji. Na muuaji ni kazi ya shetani, kazi ya baba yako. Kama unasema uongo, wewe baba yako ni Ibilisi.
Kwa sababu tangu mwanzo
Bwana asifiwe. Picha za ngono zile zinatengenezwa, nimalizie, zinatengenezwa na mawakala wa nani? Wa Ibilisi, ili kuwapoteza watu.
Kwa hiyo unapoangalia wewe na wewe unamsaidia shetani kufanya kazi yake.
Mimi leo hii nikisema nichukue simu yako leo utanipa. Wewe umeweka password sio tu na mambo
Vijana, acheni hayo mambo.
Usikia sijui tunajua. Tunajua. Unaangalia usiku. Huko na headphone yako. Unaangalia, wengi wao na bafuni kabisa, wanaangalia bafuni. Na usema umeogopa, wewe unatumikia Ibilisi. Unasema ukisasa gani? Ukisasa gani? Kuna minyoo mingine ya kishetani na unanyoaga. Unatumikia shetani. Mivao mingine ya kishetani, unatumikia shetani. Wewe ukavaa sasa hivi sketi kifupi mpaka hapa mapaja yote umeweka nje, wakaka wakaona wakatamani. Wewe hujatumikia, wewe sio wala shetani wewe. Kwa ukisasa hivi kwa Mungu angalie mwili, anaangalia roho. Wewe. Halo? Leo sitaki nishangilie. Nataka ukabadilike. Kanisani watu uko na simu na chat. Mwingine anasoma Biblia sawa. Lakini sasa leo mchungaji leo anahubiri muda mrefu. I say pale ameniboa pale. Vipi? Unafanya hivyo, Mungu anakuona. Halo? Nasema halo? Shida, shida, matatizo. Lakini Mungu ana watu wake wanaompenda. Mimi nakueleza ukweli tu. Nakwambia kumalizia. Nakueleza jamani? Kweli. Muulize mwenzako, katika hao wote wewe sasa unamtumikia nani? Muulize wewe Mathayo, muulize unamtumikia nani? Shetani, dhambi, mali au Mungu? Muulize wewe, muulize. Muulize. Kama wewe muulize mwenzako, sasa ndugu yangu, wewe katika hao watu wote hao unamtumikia nani? Shetani, Mungu, mali. Hamjaulizana, mshike mkono Mesha, mshike mkono muulize ndugu yangu mwenzangu. Wewe mshike, tafuta mtu. Unamtumikia nani sasa wewe? Mungu, shetani, mali? Amesemaje? Mwambie kama ni Mungu, mbona hata makofi upigagi kanisani? Mwambie kama ni Mungu, mbona makofi upige kanisani? Mbona ni Mungu sasa hivi mpira unaangalia au sinzii? Mbona hapo unasema wewe mwambie, mbona hapo unasinzia? Cha mambo yako wewe. Oh, wewe unasema Mungu. Bado kusema wangapi wanataka kwenda mbinguni? Watanyoosha wote mkono. Wangapi wanataka kufa? Wote wanashusha. Mbinguni naenda kwa kufa. Ukitaka kwenda mbinguni tunakuombea ukufe. Bwana asifiwe. Na ya mwisho ni kutumikia wanadamu. Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunamaliza hiyo. Wengine wanataka kuwapendezesha watu.
Yaani unafanya unaangalia watu atasemaje? Nikicheza sana atasemaje? Nikienda kanisani atasemaje?
Si, unataka kusemeje? Mimi nishasema bora kama labda hata unakaa na wazazi wako uulize wazazi, lakini mimi mwenyewe kama sasa hivi na maisha yangu, wewe ukisema unanisaidia mikate ya chakula, hata ukijua kama nikunywa chai leo sio chai, useme utajua mwenyewe. Eti ana kiherehere sana huyu. Anawahi kanisani. Anakuwa wa kwanza kama mtu wa mchungaji. Anatoa sadaka sana na kimbelembele. Umisheni yeye, kila kitu yeye. Unaogopa watu wakasema nini? Acha waseme. Usiku watalala na watakusema tu. Kama Yesu alisema, wewe ni nani usiseme? Usifanye mambo kupendeza watu. Naomba nisikilize kumalizia. Kuna wengine wanakuja kanisani ili mchungaji asiulize Mbona leo mama Kevin hajaja? Wewe bado hujajua unayemfanya nini? Unayemtumikia.
Kama unakuja kanisani ili mchungaji akuone, pole pole.
Kuna wengine anasema abudu mpaka mchungaji aseme, haya sasa nyanyua mikono. Kama kilema, nyanyua haya. Funga macho sasa. Haya jamani. Haya sasa.
Mpaka utakuwa sasa, haya anza kulia. Nataka wewe mwenyewe kwamba uangalie watu wanasemaje.
Kanisani umekuja peke yako. Ndio maana siku hizi nimegundua sihubiri kuangalia umati wa watu. Kuna watu hata niko nao hapa wanisikilizi, wanawaza pilau, wanawaza maharage nyumbani, wanawaza hiki, hawanisikilizi hapa.
Lakini yuko mmoja tu ambaye anasema amina hapa.
Anasikiza. Na mwingine anasema amina, usifikiri kwamba wewe anakusikiza. Wewe anasema amina, mchungaji maliza. Bwana asifiwe sana. Paulo uliposimama kwa miguu yako. Naomba wistadi kwenye kinanda. Asante kwa ajili ya kutufuatia kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki.